Wacha kwanza nikojee, kwani wewe Queen Mother anaharakisha watu wapi? Wewe usimulike mcholongo yangu wewe.
Cheki harakisha. Unajua bado nadai uvute hii fegi ndo nihakikishe kama uliokoka ama
Sasa nimeingia kwa maji. Wewe acha kumulika huku wewe malaya.
nataka nijue ka ulio mumulike hapo hadi ya kinyora, labda ananyora hadi kama mwokovu. Lazima utoboke tukienda pale kwa Queen. Malkia wangu mnamkosea.
Mbona mimi nahangaishwa lakini?
Wewe unahangaishwa kwa sababu ya usaliti. Usaliti yako ni ya uduu sana. Lazima kwanza nihakikishe ka unavuta fegi.
Makojo yangu itoke.
Ka uvuti fegi, we mi najua we na Yesu mlishapendana wewe kwanza. Eh? Maliza, kwani umalizi?
Hii maisha, hii maisha nani?
Ingiza, ingiza njonga ndani ama hadi ni katakate hapa hivi.
Nasikia mboro yangu ni kama inarudi ndani. Hivyo nimeingia kwa hiyo maji, wewe nimeanguka kwa hiyo maji.
Uko kwa presence, cheki nakwambiaje?
Mimi
Nipate uwezo ya kukutetea, vuta hii fegi nihakikishe bado uko na mimi.
hii ni dhambi, hii kuvuta fegi si ni dhambi.
Vuta fegi.
Hii ni bangi. Inanidhuru afya yangu.
Eh, ulishageuka mbala ni.
Nataka kumrudia Mungu.
Tuende hivi kwa Queen.
Si uokoke na nini tukaimbe kwaya. Tusaidie watu.
Kuokoke, kuokoka manyoya, kuokoka manyoya, mbato yoyo.
Mungu atatubariki. Watu wanaweza tuchangia hata sisi tuokoke.
Wewe tembea kwanza.
Tufungue kanisa.
Hiyo fegi unavuta mauli yangu. Oh.
Huyu nani yako huko? Kwani huku mliweka mpaka walinzi?
Sawa mtu.
Vipi wewe ni saa ngapi?
Rada mimi ndo kinara. Wewe. Nini?
Naweza kupeleka?
Eh?
Naweza kupeleka?
Wata nyuma. Kwanza kaa nyuma ya huyo Morio akivuta hiyo fegi.
Wewe pita mbele.
Wacha kuniguza malaya.
Ati unamtusi na wewe ni mshukiwa.
Una
Wewe.
hivi jina nidhuru, mimi nataka kuokoka aje.
Hebu vuta fegi kwanza tuhakikishe.
Mbona nawashwa shingo?
Aish. Tembeza.
Tembea, tembea.
Wewe.
Haya mkuu, mkuu pole.
Wewe.
Ah. My queen.
Malkia, heshima zangu kwako, roho yangu ni yako, uhai wangu.
Malkia. Heshima kwako mkuu. Nimeletwa mkuu.
Nimeleta Otis.
Malkia, wacha kwanza huyu nimpeleke kwa ile nyumba yetu ya siri aanze kazi yake leo
Mkuu naweza
Malkia, kwani hadi unimsaliti?
usiku, kwa sababu anafaa kuanza leo kazi yake.
Hadi unimsaliti Malkia? Malkia, ungeomba msamaha.
Amka, amka,
Amka uende.
Tunaendelea fiti. We, sikiza.
Mkuu naweza amka. Pole mkuu. Heshima kwako. Malkia.
Otis.
Niambie mkuu wangu.
Umeamua kusaliti chama chetu.
Wala wewe.
Saliti chama wewe.
Mimi nimeamua kuokoka mkuu.
Umeamua kuokoka nini?
Mimi nimehangaishwa mkuu, nakula nyasi.
Umeamua kuokoka uombee watu huku. Uache huu utajiri wote wa baharini. Uache huu utajiri wa Malkia.
Unaombea nani? Sujiombee.
Mkono nimeanza kuwashwa. Ai, hao ndo wananitumia mjikuno mkuu. Huyo daktari. Huyo daktari ako hospitalini mkuu nawashwa.
Wala wewe na hiyo mjukuu wako.
Ai.
Wewe unajikuna nini?
Amuka hapa Otis.
Mbele ya Malkia unaleta unyevunyevu, buda utakanyagwa.
Mkuu nawashwa mkuu. Mkuu nikune mgongo mkuu.
Sawa?
Pale Malkia.
Malkia,
Nakupa siku 6 Otis.
Ufanye nini mkuu?
Urudi katika chama chetu.
wadi anafaa usiku moja. Malkia, mara ngapi tumemwambia?
Rudi mkuu, tulitumwa pale kwa ile nyumba mkuu.
Mara ngapi tumemwambia?
My queen, ngoja niongee.
Ongea.
Pale mlituma na Kemende, mlimpea pete ule Kemende. Tukaenda huko jana usiku. Tukapata watu wameingia live, ile live ulisema wasiingie wachangiwa kwa Mombasa. Wakati ule Pastor Nancy aliomba akafungulia wale mafani njia. Wakawachangia wakaharibu nguvu zetu, tukatumua moto tukawa baharini. So anasema mimi ndo msaliti nimesaidia Pastor J.
Otis, nyota yako ni kubwa. Huyo Pastor Nancy anataka kukutumia ndio uokoke, ndio uweze kusaidia ulimwengu mzima.
Nataka niokoke.
Lakini huko heri huku kwenye giza, heri ulimwengu wa giza, kwa maana tuna utajiri. Angalia walio bungeni wamekujia nyota yao huku baharini. Otis, mbona nyota yako uende utumikie watu ambao ni maskini? Heri huku kwetu baharini, heri huku kwa Malkia Queen.
Mkuu, kwa Mungu kuna amani, kuna raha.
Kwa Mungu hakuna raha, kwa Mungu ni shida tupu.
Raha gani? Raha gani?
Kwa Mungu ni shida tupu. Hebu
Wewe kwanza
Hivi mkuu.
jiangalia, unakula nyasi na unasema unataka kuokoka.
usibonge za raha.
Huyo daktari ako hospitalini, mlisema mlituma watu huko.
Ati
Asichangiwe hata ndururu. Huyo pastor vile alitoka baharini mkuu, ameanza kukua na nguvu. Pale ulitutuma na ukapea Kemende pete mkuu.
Pale nilikuwa naambia huyu wakati amefika pale akasema umemtuma kuja watuchukue. Kama tumekuja na Pastor Jane ule mtoto mchanga wa Bella. Mkuu, tulifika kwa ile nyumba pale. Wale watoto wametolewa dhabihu. Ule Lucky na Jaden wametolewa dhabihu. Lakini walikuwa wamelala. Ila kilichonishtua na ukistaajabu ya Musa my queen. Kemenda alitumia zile nguvu zake tukaingia ukutani, tulipitia kukapenya ile tumezoea kupenya tu kupitia kwa gate. Tulijipata ndani kwa hiyo nyumba yao, ile nyumba ya mashetani.
Malkia, nimebeba ushahidi wote.
Nipe huo ushahidi.
Huyu akiniambia ya kwamba yeye na Pastor J walikuwa pamoja, lakini mimi huyu nikaa aliokoka huyu kwanza. Mi hadi narudi najiuliza ni aje ulimwandika kazi, kwa sababu usi ule oti mwenye mi najua, usi ule oti mmoja
Otis, tunakuhitaji.
Mkuu,
pala
Wewe uliokoka.
kuna shida. Mimi mlinyang'anya pete baharini, wale wakuu wengine huko.
unatusaliti mkubwa.
Pia ulikuwa hapo kwani kinyang'anywa pete.
Mkubwa huyo afanyiwe
Ila hukusema jambo my queen.
venye tumefanyia Abdi.
Wewe uliokoka.
Mkuu, ngoja kwanza niongee. Wewe nyamaza wewe nikiongea.
Ati nani wewe utakula pa mavidevu, mimi ndo kinara.
Mimi ndo mkubwa wenu hata kama sina pete. Heshimu mkuu, mkuu anaongea.
Achana na Otis, huyu namhitaji sana. Hakuna anayeweza kummaliza kwa sababu nyota yake ni kubwa sana na nahitaji kuitumia huku baharini.
Na siache kwa acha kubonga za kuongea kwanza hapa malkia kiongea.
Bila yeye kazi yangu inaendelea kuisha. Otis, ongea.
Mkuu. Sasa mkuu, kuna jambo imetokea. Sijui kama unadhani umeona.
Anza kubonga.
Mwanzo pale Kemende ulituma Kemende. Kemende ni kama hakufuata masharti pale wakati alipewa ile pete.
Sasa umeanza kuwekelea Kemende.
Mbona hakufika mkuu? Ulisema tufike hapa na Kemende. Kemende hayuko hapa kwa hii kikao.
Nimekuhitaji wewe, nimetumana wewe kwa maana nyota ambayo iko ndani yako Otis ni nyota kubwa sana ambayo nikiwa nayo najisikia sana. Naogopa sana huyo Pastor J na Pastor Nancy wasije wakakutolea dhabihu, kwa sababu itakuwa vigumu sana kutumia hiyo nyota yako. Na utajiri niliyopea watu huko bungeni na matajiri wote wanaokuja utajiri huku watarudi maskini.
Mi kwanza mi nikiweza sota ati juu yako ati umeokoka. Umeokoka nini?
Wokovu haisaidii, wokovu haina pesa,
Wewe.
Wewe.
wokovu unatembea miguu, wokovu hauna gari, ila huku baharini tuna gari, unaweza tumia kila njia kutembea kila mahali.
Wokovu unakuwa na pole mkuu. Naomba pole mkuu, ila my queen, kwa Mungu kuna amani. Mwanzo mlichukua mtoto wangu, nitapataje mtoto wangu mkuu?
Hebu sikia vitu ameshinda akinitajia malkia.
Taje Mungu hapa.
Hapa mimi ndo kiongozi,
Taje Mungu hapa.
Mimi uniambie tu kenye nimfanyie huyu kijana.
hapa mimi ndo malkia ya bahari.
Wewe.
Huku hakuna Mungu,
Wewe unataja wokovu hapa ni hebu
Tutakumaliza, tutakumaliza.
huku hakuna Mungu.
wewe.
Taje Mungu hapa.
Mimi ndio Mungu wa bahari na naitwa Malkia Queen.
Ati Mungu nakumaliza hapa hivi.
Ila my queen, nadhani pia nyinyi mmeona hii jambo. Kemende ameshindwa. Ndio maana uliniambia nimfuate hata kama sina pete. Ila pale kwa ile nyumba my queen, zile nguvu mlioweka pale na zile agano kwa ile nyumba, ule Pastor Nancy aliomba pale akapunguza hizo nguvu. Ukasema unatuma ule msichana wa paka ule wa mizimu wa usiku arudi kwenye ile nyumba. Ila kuna shida imetokea, nadhani umeona my queen. Kemende hezi ona, mwanzo alienda kazini na malaya huko. Pale ule Pastor J, sio ule pastor tuliyekuwa naye baharini. Pastor J ameweza kuingiwa na nguvu, aliturushia mjikuno tukajikuna mkuu my queen. Ona mpaka macho yangu hapa. Macho ilikuwa imetoboka hapa jana usiku. Walikuwa wameingia live wakichangisha pesa yule ndugu yao, ule aliyepata majeraha baharini. Ule daktari Mtume Joshua ako hospitalini. Wanataka shilingi 150,000, ni 170,000 ama ni 1,000 ngapi? Ila hawakupata hiyo pesa.
Nyamaza malkia ongee.
Na ndio maana nimesema kuwa huyo Joshua hawezi akapona kwa sababu adhabu yake ni kifo. Hiyo ndiyo anayopitia kwa sababu amepata adhabu inayotokana na huku baharini ambayo imetolewa na mimi Malkia.
Malkia, Malkia, napigiwa simu ati kuna kasolo tena.
Shida mkuu.
Ati wale mabinti tulikuwa tumeshika wameachiliwa.
Nifanyeni hiyo kazi nyinyi wawili.
Mkuu, shida ipo. Ile nilishangaa jana.
Endeni mfanye kazi, mnatuliza nini hapa amadi nyinyi wasaliti?
Ndio malkia.
Ndio Malkia.
Unasikia mkuu?
Mimi malkia ni.
Kuna shida imetokea mkuu. Jana wale watu, kuna watu waliwachangia pesa wakapata shilingi 30,000.
Na mlisema mmefunga anga watu wasichangiwe. Mbona hao watu wanapata msaada na wanatumia nguvu za Mungu? Unataka kumaanisha nguvu za Mungu hazifanyi kazi?
Hazifanyi kazi.
Ingekuwa nguvu za Mungu hazifanyi kazi, wale watu wangetuma pesa pale. Mkuu, mbona mimi nisiokoke mkuu?
Otis, haina haja ya kuokoka. Kitu ya kwanza,
Ndaishi maisha hizi manguo mpaka lini mkuu?
Kazi ya
kitu ya
Ona
mapasta ni kukula
kwanza
nimejikuna mpaka kifua mkuu.
sadaka, jikune eh.
ulikula kiapo na tulisema anayesaliti chama chetu adhabu yake ni kifo.
Kifo.
Na kuanzia leo Otis, kwa maana hatuwezi tukakumaliza, tunakuhitaji urudi baharini ama uendelee kula nyasi maisha yako yote.
Mpatie muda.
Tunahitaji huyo Pastor J tumkamate, tumrudishe baharini kabla ya siku 6, kwa sababu tunayo kafara tunayohitaji kuikamilisha, na tukifaulu kumkamata Pastor J kumrudisha huku, hakika wewe Otis hautaweza kufaulu pia kurudi huko unakuita makanisani.
Sasa shida mkuu, so wanataka kumtolea dhabihu.
Sausha
Ndiyo, Pastor J anaonekana amepatwa na nguvu zingine ambazo sijui zinatoka wapi.
Aliturushia moto na kujikuna mkuu, niliwashwa mpaka shingo. Kemende. Kemende alikuwa ananuka kuzini. Ndiye alifanya tukashindwa ila kufuata masharti. Unajua Kemende alitamani cheo yangu kutoka kitambo. Sasa vile aliona nimeonekana mimi ni msaliti, nimefanya J, wakapatikana kupitia daktari brother ya J huyo mtume. Mwanzo huyo mtume ameanza kuombea watu. Wakuwa na Pastor Nancy wanasaidia watu na kupaka watu mafuta. Ndio maana ile shida inapata Freddy. Sasa Freddy anapata mashida huko nyumbani. Ni kupitia hii safari aliyoenda baharini kusaidia Pastor J. Mwanzo hata wewe Senior Dave alijaribu pia kuwatumia pesa mkuu. Senior Dave aliwatumia pesa na watu wakiungana mkuu. Na mimi naona acha tu niokoke nimrudie Mungu mkuu.
Haina haja ya kuokoka Otis,
Najua hapa ni makosa kutaja Mungu, ila mimi nimechoka mkuu.
haina.
Nahangaika, watoto wangu, familia yangu ndawapata. Mliniambia nikimaliza hii shughuli nitaona watoto wangu, sijawahi waona mkuu.
Bado kazi yako haijakamilika huku Otis, na ndio maana nakuhitaji, nakuhitaji sana kwa sababu na nyota.
Sasa hawa mmewatuma waende wakahangaisha watoto wa wenyewe mkuu. Ile kitu inaniuma, mimi naamua nitoke huku. Mwanzo nahangaika.
kwanza wametekwa nyara na tuna ni msaliti.
Usije ukataja Mungu mahali hapa
Acha nikwambie, samahani sana Malkia.
hapa.
Wewe umefanya ufala sana kufanya Malkia kuje huku kuote, hadi yako amekuja juu ya wasaliti wengine, wewe juu ya hiyo nyota yako. Sasa wewe utafanyaje?
Nimeninyang'anya cheo.
Amekupatia siku ngapi? Usiku moja utokee uende kwanza mi ndo ndaenda naye na wafanyikazi wangu kadhaa, lazima utuonyeshe mahali Pastor J kwanza anakaa, na niko na ushahidi, alikuwa ameniambia ati walikuwa na Pastor J.
Ndiyo,
Walikuwa live jana wakichangisha pesa ya ndugu yake.
Sasa tunataka kujua mahali tutatoa mtoto wake.
kama nilivyosema Otis, nyota yako ni kubwa, na huyo Joshua ndugu yake huyo Pastor J hataweza kupona kwa sababu hiyo ni adhabu aliyopewa na mimi Malkia wa Baharini. Na nilivyosema awali, sura yangu si ya kuonekana ovyo ovyo.
Ndio Malkia.
Nilikuja hapa kwa sababu ya hiyo nyota yako. Siwezi nikakunyang'anya mamlaka kwa sababu unayo nyota kubwa ambayo nahitaji kuitumia iliyo ndani yako.
Naam.
Otis, nakupa siku ya leo, usiku wa leo tu peke yake uweze kurudi kwenye chama hiki.
Jibonge, utarudi ama utarudi? Juu bado si ati tunakudai huku hivi.
Mkuu, mimi mlichukua pete yenu, mlichukua nguvu, sina nguvu.
Sasa swali ni cheki, hujasikia swali nini?
Natumia nguvu yangu kama OT.
Utaacha wokovu ama utakuja kwa chama?
Mimi nataka kuokoka mkuu.
Hakuna kuokoka.
Hebu musikie huyo achinja chinjwe kwanza, huyo achinja chinjwe
Na hapa usije usikawahi nitajia tena uokovu ama kitu kama Mungu.
Pole mkuu.
Malkia.
Usije ukawahi nitajia Mungu. Mimi ndo malkia wa hii bahari. Usije ukanitajia tena Mungu.
Naam,
Mimi ndiye Mungu wa hii bahari, na mimi ndiye kila ndiyo mwenye hiki chama, na mimi ndo mwanzo wa hiki chama.
na kuabudu Malkia.
Utajiri niliowapa nyinyi na mamlaka niliyowapa, mumeamua kunisaliti. Otis, ya nyota yako nahitaji kuitumia, na nahitaji urudi kwenye hiki chama usiku wa leo, nisije nikajirudia tena, ama adhabu yako tena pia wewe iwe kifo na familia yenu.
Kifo hapa utakufa.
Sasa mkuu, nitarudi kwa ile nyumba aje kama Pastor J ameanza kuomba, anaturushia mijikuno mkuu. Na mlisema mtu akitolewa dhabihu hamtaweza kumdhibiti, mwanzo atakuwa amekingwa. Mkuu, mimi sina pete, pete yangu ilichukuliwa.
Kama unasahau malkia ako na nguvu.
Mimi nimechoka.
Wewe unasahau malkia ako na nguvu kwa
Pastor J ameanza kuingiwa na nguvu. Ile maombi ya kina Pastor Nancy na anointing mkuu. Ule mama ako na kanisa anasaidia watu mpaka YouTube.
nguvu zao zilikuja.
Yeye ndiye anafanya watu wanachanga pesa mkuu.
Nyamaza, unashautia shautia nani kwanza hapa?
Nilivyosema awali, mimi ndo malkia. Unaona matajiri wote huku baharini wanaoendesha pia magari huku nje, mimi ndio nimewapa huo utajiri.
Kia.
Wanakujia huo utajiri hapa baharini, na kwa hivyo ninazo nguvu, naweza pia kukupa hizo nguvu bila kukupa hiyo pete, kwa sababu umekuwa msaliti.
Mimi sio msaliti.
Nitakufa.
Pole mkuu.
Unajitetea nini?
Umeamua kuwa msaliti, umetusaliti kwa sababu umeamua kuingia hicho chama cha uokovu na huyo Pastor J.
Na umesema hapa ati hutaki, unataka kurudi na kuokoka.
Ile Pastor J baada ya siku 6 nimeamrisha aletwe hapa, na tukishamkamata huyo Pastor Nancy atapungukiwa na hizo nguvu, na hakuna atakayeweza kupinga hiki chama wala kukitingiza tena.
Naam.
Kwa hivyo Otis, nakuomba kama uhitaji niitoe familia yako kafara, bibi yako na watoto na wazazi wako na pia wewe, naomba
Wote. Kwanza bibi yako na mdinya aje? Bibi yako na
Wacha kuongelea bibi yangu mkuu, mwambie acha pole mkuu.
urudi katika hiki chama leo.
mdinya aje?
Mwambie acha kuongelea bibi yangu mkuu.
Wewe hadi ule mtoto wako mwenye ulipeleka wapi wewe?
Hata kuongelea bibi yangu mkuu, akuwe na heshima kwako.
Msaliti kila siku ni msaliti.
Saliti abebwe kimsaliti.
Wewe Otis ni msaliti, ufai kuwa unaongea mbele ya malkia.
Eh.
Ila sema radinya bibi yangu. Mwanzo hata kipara cha mchama kuni.
Utanifinya?
Ukisaliti chama hiki, naweza waamuru wamfanyie bibi yako chochote wanachokitaka kabla
Eh. Chochote.
Pole mkuu, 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 pole za kufanya bibi yangu kitu
wamuue.
Kwanza naenda na geri yangu
mkuu, mkuu.
Usije ukanishika wewe, msaliti mkubwa sana wewe.
nakwambia. Naenda na geri.
Mkuu, mkuu.
Kila mtu short short. Mbwa wewe msaliti.
Mkuu, familia yangu simwachane naye.
Nimekupa usiku wa leo urudi katika hiki chama, na kama si hivyo nitawaamuru waenda wamkamate bibi yako na watoto, wawafanyie madhambi ambayo yote wanajihisi, wajifurahishe na wajiburudishe na huyo bibi yako, na kisha wamuue na waue watoto wako.
Mkuu, mkuu, msijaribu mkuu. Mkuu, hiyo ndio kitu ninayo mkuu. Na mimi nataka niokoke, mimi nimetoka ni ushetani umalaya.
Karibu gizani.
Hakuna ushetani hapa. Yenye iko hapa yote ni utajiri, kuburudika, raha, mstarehe.
Burudika.
Kuhangaisha watu.
Ukihitaji hata msichana mrembo namuita hapa hivi baharini. Utajiri wenye niko nao, hakuna kitu huwezi nunua huku dunia mzima. Ninazo nguvu mingi sana kuliko huyo Mungu.
Nguvu mingi sana.
Nina nguvu mingi sana.
Wewe sijui unaona kaa waokovu wako na nini? Ni mafala, rudi chama. Rudi chama.
Na maisha ya Kristo ni mafala. Wenye wanaabudu Mungu.
Wakristo wote ni wajinga kwa sababu wewe unatembea na gari.
Wanapelekea mapasta pesa kukula sadaka.
Ukiwa unanitumikia mimi huwezi tembea mguu, huwezi kosa kitu cha kukula.
Aje. Eh.
Kwa hivyo nahitaji Otis urudi hapa, ama usiku wa leo tumuue bibi yako na watoto wako. Uko na tu jibu mbili, uchague moja, tumuue bibi yako na watoto, ama urudi kwenye chama.
Mkuu, msidhuru bibi yangu.
Chaguo ni lako.
Nataka nifanye aje?
Rudi kwenye chama au usiku wa leo tuwaue watoto wako.
Mimi kurudi kwa chama inanishinda ila msidhuru bibi yangu.
Sikiza ambacho malkia anakuambia wewe, na uache kusumbua malkia.
Nyamaza. Na unyamaze.
Akisha kuamrisha urudi kwenye chama, ama tutakumalizia sisi.
Tuko nyamaza.
Simuokoke haya kitu, simuokoke.
Utasikiza ambacho msaliti mwenzako alielezwa na malkia na akatii sheria.
Kwa Mungu kuna raha.
Hapa ndipo kuna raha.
Na usitaje mambo ya Mungu mbele ya malkia, ama kifo chako kinakuja. Ni usikize kile ambacho unaambiwa, kwa sababu adhabu yako hata anakuhurumia, adhabu yako inafaa kuwa kifo. Adhabu ya mtu yeyote ni kifo, kwa sababu tulikula kiapo na sisi wote tunaweka hiyo ahadi mbele ya malkia, na hatutakubali umalize chama chetu, hata kama malkia anasema wewe ndio uko na nyota kubwa. Kwa hivyo ni usikize ambacho unaambiwa na uache mambo ya kuleta Mungu hapa.
Chama ya umaskini simuniue.
Sikiza wewe, utasikiza kile ambacho unaambiwa wewe.
Simuniue. Simuniue.
Aguzaguzwe kwanza.
Utasikiza, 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 utasikiza.
Guzaguza mtu.
Aya mkuu, mkuu.
Ajue hapa si kurahisi.
Ah.
Utasikiza.
Wewe, wewe.
Haya, naam.
Ah.
Nasikia venye tutafanya.
Chama ya umaskini, mbona uko umaskini?
Mtachukua ucha, nyamaza
Ai.
Kama wabunge waheshimiwa
nikibonga, sawa?
Wewe.
wakubwa serikalini
Sehemu ndio sana wa wenyewe.
Kizeni.
wanategemea hichi chama, wanategemea hichi chama, na wewe unataka kusumbua hapa malkia.
Aya. Ai. Ai. Ai, ai, ai. Mkuu, mkuu pole.
Ha?
Utang'oka mameno hapa hivi.
Kwa nini unapewa amri na malkia na hautaki kusikiza?
We,
Mimi nataka kuokoka.
Ha?
mwaleta picha mbaya kwa malkia.
Ha?
Nataka aje?
Ha?
Mtachukua huu mtu mwende mumfungie
Ha? Kula kwenye nyumba ya siri.
kesho asubuhi hivi saa 2, kwa sababu malkia amechoka.
Ndio.
Si nimesikia ati mlikuwa na msaliti mwingine?
Na kabla mumchukue, kabla mpeleke kwenye hicho
Ndio.
Naam, malkia ngoja.
chumba chetu cha siri, usiku wa leo mletee bibi yake na watoto wake.
Ndio malkia.
Bas, nakwambia
Mkuu acheni.
Jifurahisheni na bibi yake usiku wa leo.
sasa. Umesikia wewe? Peleka huyo mtu na huko.
Mkuu, mkuu acheni.
Malaya yeye.
Ai.
Kile ambacho hutaki.